أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu, ukiwa hata na kijineno japo kidogo kiseme. Leo nitaka nizungumze na fatayat na mabinti, daughters, wanawake, mabinti, ladies pia and gentlemen, mabibi na mabwana kidogo. Wajua kuna baadhi ya mabinti wengi na malalamiko, na malalamiko yao ni ya haki, ni ya kweli, na umri wao unakwisha, ndio maana wanalalamika kwa kusema riziki huwa haziji, lakini wengi wanasema huwa hazikai. Lakini ukimuuliza mtu kishaposwa mara ngapi, anasema wanaume hata 10 mpaka nimechoka, kila anayekuja hakai. Na haya maneno ni ya kweli, na wakadhania kwamba wamehusudika. Ni kweli husda zipo, lakini mara nyingine ni kuzisingizia husda. Kuna baadhi ya vijitabia vinasababisha usiolewe. Naomba nikutajie uvizingatie, alafu ubadilishe uone kama hutaolewa. Tabia ya mwanzo kabisa ambayo yani ukitaka umfukuze mwanaume umwambie hapo hapo bye bye, basi mwanababa huyu ni mara zote sana ukawa unamsumbua mwanababa, unamsumbua mwanababa kila saa wewe katika kumwomba pesa. Yani unajua binadamu hana sifa ya kuombwa, na mwanaume huwa miongoni mwa tabia ambayo anaifuata kwa mwanamke, anampenda mwanamke kaniatan, mwenye sifa ya kutosheka. Bali baadhi ya wanawake anahisi utamu wa bwana au utamu wa mume au utamu wa mchumba ni sawali, ni kuomba sana kwamba nishampata mpenzi, kwa hiyo kidogo tu baby, na kuomba hela ya vocha baby, sikukuu ndo hizi nguo tena baby, na kuomba kidogo hela ya piko baby, na hapo hata hajakuoa. Japo nia yako ni nzuri, sio kumkomoa, lakini huwa mwanaume anapenda atoe mwenyewe. Lakini utamkuta kuna baadhi ya wanawake ambao wanaolewa mapema. Wajua counseling au saikolojia inasema mwanamke asoomba kila kitu, huyo anafaa kupewa kila kitu. Ukiwa na subira ukawa huoneshi uhitaji sana. Unajua hata sifa ya muumini ni kukinai na vya watu. Mwanamke wa kileo, uchumba una siku mbili, mwanaume kila leo, please baby, samani kama nitakuudhi. Kwanza hili kama nitakuudhi, kwa nini ulitie Kama utamaindi, kwa nini umwekee tension hiyo mapema? Usitafute sababu ya kumuudhi hata kwa samahani. Tulikuwa tunadaiwa bili ya maji, tulikuwa hatujala nyumbani, kwa hiyo mama sijui alikuwa na shida, tumempeleka hospitalini, na kuomba unisaidie. Basi huyu mwanaume anakutafsiri vibaya hata kama atakusaidia kwamba hapa nilipoingia sipo. Huyu muhitaji sana, hana utoshelevu ndani ya nafsi. Lakini mwanamke ambaye anaolewa mapema tena kwa haraka ni yule ambaye alhamdulillah akampata mchumba na kila kitu chake ni sifa, kila kitu chake ni sifa, hamkeri sana huyu mchumba, mpaka yule mchumba humuuliza, kwa kweli samahani, sikukuu ndo imeshafika, sikuweza hata kukutumia zawadi. Au akamwambia labda pengine ni zawadi gani unahitaji. Basi mwanamke mwenye sifa ya kutosheka pale pale husema, we mwenyewe ni zawadi tosha, sisi tukikuona ni zawadi tosha. Mwanaume anasema huyu mwanamke ananifaa. Lakini hata hajasema, wewe ushakumbusha, Ramadhani ndo inakatika, gift vipi, zawadi vipi, watu wajue kama ninaye bwana atakayenioa, una zawadi gani utatuletea? Huyu mwanaume kila kikija kipindi miusimu ya kutumia pesa, tayari ashaanza kujiongeza, nitadaiwa pesa. Anajua hata kama anakuchukua ni matatizo tu. Basi huwa wengi wana give up, wanakata kamba, kwa sababu unaomba sana, na ili linatia haya, linashusha heshima yako, huna kinaya. Hajanioa bado, nina haraka gani? Utakuta mwanamke anakataa, sema wewe mwenyewe ni zawadi tosha, si lazima nikuombe. Na hata akipewa, wallahi japo kidogo, anashukuru sana, anashukuru shukrani kubwa. Tena akipewa hukataa, tena husema neno lake, mbona wajisumbua? Hapana, ni wajibu nikupe. Hapana, angalau uvae. Hapana, mbona nyumbani baba kishawahi kishatunulia. Mpaka mwanaume asema do, kila kitu changu huyu hakihitaji au hajanipenda kisawasawa. Mwanaume atafuta njia na anakunyenyekea na kuheshimu. So ili mtu mkubwa juu yako akuheshimu akudhalilikie, na wewe kuwa ghali kutokuonesha uhitaji kwake, japokuwa unahitaji lakini una balance. Asante fatayat, ukhta, akhawati, dada zangu, haya ninaokuambieni mkiyashika mtazivuna hisia za wanaume. Wanaume watawekeza na watapigania mke wewe akupate, anajua wewe ndo unayefaa kuwa mama watoto wangu. We ni binti hujawahi hata kukutana na bwana, ndo first time, lakini unaonesha tamaa. Na hata ukitumiwa pesa mpaka kuulize ukishaiona, maanake hata kumwambia shukrani, ndio niliona, nilitaka nitakupigia baadaye, lakini mbona hujanitumia ya kutolea? Mtu asema afadhali hata ningemtumia mama yangu angenishukuru kuliko mtu kama huyu. Mabinti wa siku hizi bwana, hapo ndo anakupoteza jumla jamala. Anafungua ukurasa mwingine kama ni mkorofi na nafasi ya kula tunda lake ni mharibu, ni mbwage, ni mwache. Unaona sasa. Lakini mwanamke mwenye akhlaki njema, hata mwanaume awe ni mtu mwashirati, mwenyewe utakuta kweli bwana, mimi sijatulia, lakini huyu mtoto wa watu simgusi mpaka namuoa. Yani hata yule mwanaume mcharuko anakuwekea heshima ya ziada, hataki kukukashifu mpaka akuoe. Yani pamoja na uzinzi wake, lakini anakutengenezea heshima kwa sababu tabia zinauza. Yani saga yako wewe ni tabia, na sehemu ya mwanzo ya tabia ni kukinai sana, ni kukataa cha mwanaume mapema. Sio rahisi kuhongwa hongwa, na hata ukipewa ni mwenye kukinai sana, na kama utapokea ni mtu ambaye una shukrani nyingi sana. Thanks zako, shukrani zako ni nyingi, hazina mfano. Hata upewe pipi ya shilingi 10 Asante sana. Na mtu ukimshukuru anatiania tena siku nyingine kwa kukupa kitu cha ziada. Kwa hiyo utakuta hata ikija masala haya ya mahar, nihla, anauliza mchumba wako, na mahari tunafanya nini? Yule ambaye hatosheki tayari ashajiongeza, bwana, nataka mimi hasa nifanye shughuli kubwa, ninunue kila kitu changu. Kwa hiyo ujipange katika mahari. Najipanga ngapi? Nyumbani wamesema, hawajasema, lakini ndio ujiandae, kubwa ndio shughuli zetu. Lakini yule ambaye ni mwepesi kuolewa huwa anasema kwa kweli my dear, mimi wallahi kukupata wewe ni kitu muhimu kuliko mahari. Labda yatokee mabadiliko nyumbani ya wazazi, nami nitawaasi wazazi wangu, almuhimu ni kupate wewe tu. Mimi hata bila chochote niko tayari. Angalia mwanamke huyu, unazidi kumvutia mwanaume. Mimi bila chochote niko pamoja na wewe, nitawasa wazazi na wazazi wangu waelewa. Kwani hata ukija kunioa, ukija visitors kutembelea au kuwatembelea wazazi wangu, utakuja mikono mitupu. Mtu hauzwi mpaka unamwona mwanaume anajiongeza, niko na uwezo, lakini niko na uwezo, niko na uwezo wa kukupeni chochote. Tizama mwanamke anafungua ukurasa, ambia mimi sijakufuata uwezo wako, mimi nakutaka wewe, nataka mapenzi yako, na kuishi na mimi na wewe kwa wema ni zawadi kubwa kwa wazazi wangu kuliko unazofikiria. Na wazazi wanakuwa na msimamo sawa na binti. Basi binti huyu maisha, hata kama wallahi hana uzuri wa kupitiliza, huyu lazima apate mume, ana sifa ya kutosheka. Kwa hiyo reception yako, sebule yako unaiweka vibaya, huna tabia ya kutosheka, huna tabia ya kukinai. Ukimwona mwanaume basi huyu mwanaume hata haja kuoa, kashasaidia familia nzima, tuendelee kwa shangazi huko, basi ndo ana kigari chake kila saa kinatiwa mafuta, mwenyewe hajai hata kukiendesha hivyo, nipeleke Kigamboni kuna shangazi ukamwone na bibi, huyo ni mchumba tu. Nipeleke Tabata, ukifika pale bebi, wachie kidogo hela soda bebi, wewe wafanya sifa, lakini achunwa tu huyu, naye azidi kukuchukia. Sasa huyu mama huyu sitomweza huyu. Mwisho unamwona anakuomba fornicate, ngono. Ukimwona mwanaume anakuomba machafu, hana mpango na wewe na shakukinai. Sasa anataka kulipizia alichokitoa. Mpaka unamkuta mchumba wako siku akitaka kuja kwako anasema mwanamke akinitia maneno nazitoa. Basi anapapasa mfuko wake, anabeba shilingi 10,000 ndo anakuja kukuona. Saweni ATM, kila akija na laki hairudi, akija na 200,000 hairudi, mpaka anajiambia kama mchawi anachuna tu, nitalipiza pesa zangu. Ndo unashangaa anakuambia sasa tutoke basi, na wewe washangaa, wewe tutaoana tutoke vipi? Unamkuta anakata kamba, unaanza kusema mimi nina hasadi, wachumba hawakai, nani atakaa kwako mchumba kama wewe ukhta? Kwa hiyo wasia wangu niseme, hasadi mara nyingine tunazisingizia, lakini tuchenji tabia, tuchenji miondoko yetu, mwenendo wetu. Utakuta ukikaa katika hali ya namna kama hii, Mwenyezi Mungu ataleta riziki. Kwa hiyo leo tujifunze tabia ya kukinai, kutosheka. Kukinai ni heshima kubwa, ni utajiri usiokwisha. Inshallah siku nyingine tutakuja kuzungumzia fitia. Leo tumezungumzia fatayat, kesho tutazungumzia fitia na wanaume, vipi utampata mwanamke kwa haraka. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.